Mambo mwanamichezo mwenzangu na mtazamaji wa Spoga Online. Bwana, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea transfer update ambazo zimetufikia Spoga Online. Niko na mtoto wa refa Marco Alelus Mzumbe, beki mchawi, kuweza kupata update za usajili ambazo zimetufikia katika Spoga Online. Marco Mzumbe, tuambie taarifa za usajili ambazo zimetufikia hapa Spoga Online.
Kwanza, unajua tunaanzia Simba. Mo Dewji kama ambavyo unafahamu amerudi katika bodi ya wakurugenzi na kitu ambacho kikubwa ambacho anaanza nacho ni katika usajili. Mohamed Dewji amekamia kweli kweli. Bajeti ya msimu uliopita ambayo aliitoa ilikuwa ni shilingi bilioni 3 kwa ajili ya usajili. Na mwenyewe uliona jinsi gani ambavyo alikuwa analalamika kuhusiana na masuala ya usajili kwamba alitoa fedha nyingi lakini hazikuwafikia wachezaji wa usika, yani ambao alikuwa anaona kabisa ni wachezaji wazuri kama wakina Jobe, wakina nani, inasemekana wamechukuliwa kwa hela nyingi lakini bado hawakuwa na uwezo ulikuwa Uwezo kwa mdogo.
uwezo wao uko chini.
Kwa hiyo Mohamed Dewji amepania kuweka fedha anaiongezea kutoka msimu uliopita bilioni 3 kwenda bilioni 4 kwa ajili ya kushusha mashine za maana kweli kweli kuhakikisha kwamba anapata wachezaji wazuri.
Mpaka sasa ni majina gani ambayo yashakufikia hapo ambayo huenda Simba Sports Club wakaweza kufanya usajili?
Majina yako matano ya wachezaji ambao Simba Sports wako katika kuhakikisha kwamba wanawapata. Lakini moja kati ya hao ni Serge Pokou. Huyu ni kiungo au winga ambaye anatoka ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Kama ambavyo unafahamu, katika misimu mitatu ya nyuma ASEC wametoa wachezaji wengi sana wazuri na ambao wamekuwa ni bora. Sasa Serge Pokou kama ambavyo mlimuona kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita, alifanya vizuri kabisa. Hakuonekana katika misimu iliyopita kwa sababu ya wakina Pacome, wakina Aubin Kramo, lakini msimu uliopita ameonyesha uwezo mkubwa sana na aliwasumbua sana Simba hasa katika ule mchezo wa kwanza ambao ulikuwa pale Taifa. Serge Pokou miaka 22, kijana mdogo machachari mwenye uwezo mkubwa, anatokea kushoto na kulia, anaweza kutokea katikati kwa maana kama ya kiungo mshambuliaji kama anavyocheza Aziz Ki, lakini anaweza kutoka pembeni kama winga anavyocheza Pacome, zile winga midfielder. Kwa hiyo Simba wapo katika mchakato wa kuweza kumpata mchezaji huyo, na huyo milioni 300, 250, 400 unaweza ukampata. Kwa hiyo huyo ndo mchezaji wa kwanza ambao Simba wanamwangalia. Lakini Benjamin Tanimu, kisiki cha Nigeria ambacho kinakipiga katika klabu ya EF, pia huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanataka kumsajili kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kwenye ligi, lakini hata katika timu ya taifa ya Nigeria. Na ukimtizama
amekuwa akipewa nafasi ya kwanza zaidi katika kikosi cha timu ya taifa ambacho kina wachezaji wengi ambao wanacheza nje.
Na ukiona faida yake ambayo imeonekana mpaka sasa hivi, Tamimu amekuwa na uwezo pia hata kucheza beki wa kulia. Katika mchezo uliopita wa Nigeria alicheza beki wa kulia na akacheza vizuri, lakini mchezo ambao ulipita aliweza kucheza dhidi, alicheza kama beki wa kati na alifanya vyema. Hata kwenye ligi ya Tanzania pia anafanya vizuri. Kwa hiyo ni wachezaji wawili ambao mmoja ni Ivory Coast, mwingine ni Nigeria, mataifa ya mpira yote hayo. Wachezaji wa maana kweli kweli hao. Lakini ukiachana na wachezaji ambao wanaingia, Shomari Kapombe, show me the way. Huenda, Baba Esther huenda akaachwa kulingana na taarifa ambazo zimetufikia.
Baba Esther.
Kama Simba watapata beki wa kulia mzuri ambaye walikuwa wanamtarget mapema, basi taarifa ambazo sizo rasmi zinaeleza kwamba Baba Esther Shomari Kapombe anaweza akaachwa ndani ya Simba. Amekuwa na kiwango ambacho kimekuwa kinapanda na kushuka, lakini pia majeraha ya hapa na pale yamekuwa ni tatizo kwake. Timu ambazo zinamwania sasa Baba Esther, Singida pamoja na Coastal Union ni timu ambazo zinajaribu kutaka kuona namna gani ambavyo sakata lake na Simba linaishia ili waweze kuokota wakote nani dhahabu ile, maana kwao wao ni dhahabu, lakini kwa Simba wanataka kutengeneza changamoto mpya ndani ya timu, na ndio maana hata sakata lile la Clatous Chota Chama kusalia ndani ya Simba mpaka leo hii linaweza likawa gumu mara baada ya Mohamed Mo Dewji kuingia ndani ya Simba, kwa sababu kwenye taarifa ambazo tumezipata Spoga Online ni kwamba Clatous Chota Chama mtu ambaye alikuwa anamkumbatia kubaki ni Chai Again, lakini bosi mwenyewe alikuwa anataka kutafuta wachezaji wapya, na ndio maana ametenga bajeti kubwa sana ya usajili ya bilioni 4 ili kuhakikisha kwamba analeta vyuma vya maana ambavyo vitaiweka Simba katika ubora ule. Hataki wale wachezaji ambao tayari wameshazoeleka, anataka changamoto mpya, wachezaji wenye uchu kuipambania Simba kurudi katika ubora wao.
Uchu na mafanikio.
Uchu na mafanikio. Utakuwa umenielewa kwa maana Na ndio maana mtu ambaye alikuwa anamkumbatia Clatous Chota Chama alikuwa ni Try Again. Sasa hivi ameingia kwenye ujumbe, sehemu ambapo unajua kabisa kwamba nguvu sio kubwa kama mtu ukiwa kwenye
Unakuwa huko sehemu ya maamuzi yale ya mwisho.
Sehemu ya maamuzi, unakuwa kwenye sehemu ya kuchangia zile mada za maboresho ya timu na uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo Clatous Chota Chama, Shomari Kapombe, Show Me The Way wanaweza wakawa wasiwepo sehemu ya timu
Kwa taarifa ambazo sio rasmi.
Sio rasmi, lakini ni tetesi. Na ndio maana tunaziita tetesi za usajili. Zinaweza zikatokea na zinaweza zisitokee. Kwa sababu Clatous Chota Chama hata msimu uliopita tayari alikuwa ashasajiliwa na Yanga, lakini haikutokea. Zile wachezaji wengi wameshachukua zile washasaini mikataba ile ya awali, lakini mwisho wa siku madili yanakuwa yanashindikana. Umeona? Kwa hiyo ndio kwa upande wa Simba story ndio hizo, lakini kuna kiungo mmoja anaitwa Mamadou Samake.
Mamadou Samake.
Mamadou Samake, fundi wa mpira kutoka Mali. Huyu pia watu wanaweza kwenda kuligoogle ile profile la huyo mchezaji Mamadou.
Akiwa na thamani ya takriban milioni ngapi?
Milioni 600. Huyu ni mchezaji kweli. Yaani mchezaji ambaye leo hii anaweza kaenda Wydad Casablanca akacheza, anaweza kaenda Ahly akacheza, anaweza kaenda Orlando akacheza, anaweza kaenda Kaizer Chiefs akacheza. Ni mchezaji mwenye daraja kubwa la juu. Na huyu ndio mchezaji anaweza kawa na mchezaji ambao Simba anaweza kawa kwenye top 3 ya wachezaji ambao wanawachukua kwa bei kubwa msimu huu. Mamadou Samake anaweza kawa mmoja wapo. Na kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji ambao Simba wanawatizama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawashusha. Lakini kuna washambuliaji wengine ambao wanaweza wakawepo. Ukiachana na swala la sakata la Jobe, Fred atasalia ndani ya Simba. Lakini Simba kuna mshambuliaji kutoka Afrika Kusini pia wanamtizama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kuja katika timu yao, lakini bado hawajafikia katika zile hatua nzuri za kuweza kumsajili. Jean Marc Makusu Mundele, Simba walikuwa na mpango huo lakini wamegailisha. Bado pia kulikuwa kuna majina ya wachezaji. Mchezaji kama Elie Mpanzu kutoka AS Vita, alikuwa ni mchezaji ambao Simba pia walianza naye mazungumzo, lakini mara baada ya uongozi zile vuta za hapa na pale kidogo mazungumzo yakasimama. Lakini bado kuna wachezaji kama wakina Alame Kilawi ambao tayari washamalizana nao. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao tayari washamalizana nao na msimu unaokuja ni lazima utaona ndani ya Simba. Alame Kilawi walikuwa na mazungumzo na Bakari Nondo Mwamnyeto, bado hawajafikia na sehemu nzuri. Kwa hiyo kuna wale wachezaji ambao walianza nao mazungumzo lakini hawajakamilishana nao. Mtu kama Marouf Tchakei kutoka IF pia walikuwa na mazungumzo nao, hawajafikia sehemu nzuri kulingana na ili sakata sakata la uongozi. Kwa hiyo Mohamed Mo Dewji ana majina yake na ana wachezaji wa maana watano ambao atawasajili.
Kama Simba watafanikiwa kufanya saini ambazo umezitaja, wakina Samaki, wakina Tamimu kuja ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, unadhani wanaweza kuisaidia Simba Sports Club kurudi katika ubora wake chini ya Mohamed Dewji Mo?
Shida ni wachezaji. Kwani shida ya Simba si ni wachezaji? Wachezaji ambao wamekuwa wabora na wazuri. Wakina Benjamin Tanimu ni quality kubwa. Mamadou Samake quality kubwa. Kwa hiyo wako vizuri na wako fresh.
Mtazamaji wa Spoga Online, tuko na beki mchawi Marco Lewis Mzumbe kutokea hapa Spoga Online akitupa transfer ambazo zimetokea katika upande wa Simba Sports Club, wachezaji ambao chini ya Mohamed Dewji Mo tangu kuwa mkurugenzi wa bodi ya Simba, majina yapo, majina ambayo yanatajwa na yapo ambayo wanasema tayari washaanza kufanya nayo mazungumzo kwa ajili ya kuweza kupata huduma zao katika msimu wa 2024 2000.